Tanzania inakaribia kukamilisha ujenzi wa njia mpya ya umeme itakayowezesha kusafirisha megawati 780 za umeme kwa wakati mmoja na hivyo kuwepo kwa umeme wa uhakika ambao ni muhimu katika uchumi wa viwanda. Kuringe Mongi kutoka kule Dodoma anayo taarifa kamili.
Akizungumza wakati alipokuwa akikagua mradi huo uliogharimu kiasi cha shilingi bilioni 450 huku serikali ikitoa shilingi bilioni 25 kama fidia kwa wananchi ambao mradi huo utapita, Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo alisema.
Na umeme wa uhakika sio lazima utoke nchini kwako tu, ni lazima wewe uweze kuuza umeme na uweze kununua umeme. Kwa mfano, hamna sababu ya sisi mtu anakuja anaweka jenereta ya mafuta anatuuzia umeme wa bei kubwa, tunaacha umeme wa bei ndogo wa Ethiopia au tunaacha umeme wa bei ndogo wa Zambia.
Naye mratibu wa mradi huo wa umeme Engineer James Kharidi amesema mradi huo utakamilika katika mwezi wa 10.
Tutakamilisha uwashaji wa hiyo line mwanzoni mwa mwezi ujao. Kwa overall implementation au overall utekelezaji wa mradi ni kwamba mradi utakamilika katikati ya mwezi wa 10. Hapo tutakuwa tayari kabisa Mpaka Shinyanga.
mpaka Shinyanga.
Na matatizo yale ya umeme ya kukatika katika, matatizo ya dipping zile, umeme unakuwa na voltage ndogo, yatakuwa ni historia.
Kupitia mradi huo, meneja wa TANESCO mkoa wa Dodoma Bwana Zakayo Temu amefafanua pia kuwa utaboresha njia ya umeme mkubwa kuelekea wilayani Mpwapwa na hivyo kupunguza tatizo la kukatika katika kwa umeme kwa njia hiyo yenye kuhudumia wateja wengi.
Tumeplan kujenga line kutoka hapa mpaka pale Mbande iwe na outgoing feeders 4, moja iende Mpwapwa, nyingine iende Gairo, nyingine irudi sambamba mpaka karibu na Chamwino.
Ya ukubwa gani?
132.
Waeleze.
132 kutoka hapa mpaka pale Mbande kama kilomita 85 ambayo itakuwa na feeder nyingi zinatoka. Hiyo itaisaidia sana hiyo feeder ya line ya Mpwapwa ambayo ina zaidi ya urefu wa line zaidi ya kilomita 300.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.